Amen, amen. Hakika Mungu ni mwema asubuhi ya leo, na bila kutupa wakati naingia katika neno ya siku ya leo. Asante kwa wale ambao wanatutazama katika mitandao ya kijamii. Tunapoendelea na mahubiri yetu, ni wengi sana wanatazama, mamia ya watu. Hata tukijiona tuko wachache kidogo hapa, kuna wengi zaidi ambao pia wanatazama mahubiri na kufurahia ibada yetu ya hema la maombi. Mungu awabariki wote, wale wote ambao mnazidi kufuata mahubiri ya hema la maombi katika peji yangu ya Sammy Gitemwe. God bless you, God bless you. Siku ya leo ninataka kuongea kuhusu discipline. Bwana asifiwe. Mtu yeyote katika maisha yake, ndio ukuwe mtu mzuri, lazima ukubali discipline. Bwana asifiwe. Discipline ni ile kukuwa na tabia nzuri ama kukuwa mtu ambaye unaweza kuwa uko na yaani uko na kitu kizuri ndani yako. Bwana asifiwe. Na nitakushangaza leo kukuambia kwamba ama nikuelezee kwamba do you know kwamba mtoto akizaliwa akitoka tu kwa tumbo ya mama yake anakuwaga na character ama anakuwaga amebeba kile ambacho atakachokuwa. Nataka hapo unishike vizuri sana. Yaani katoto kakizaliwa, ukiangalia tu behavior utajua huyu anaweza kuja kuwa kitu fulani. Kakizaliwa kakiwa kwanza na miaka na miezi 18, wakati kako 18 years, utaangalia behavior. Nataka sisi wote tuweke mawazo yetu. Asante sana kiongozi wa watoto pale, tuangalie kabisa wasipige kelele. Wakati mtoto ako na miezi kama 18, behavior yake tu venye hata analia, utapata yule mtoto, for example kama ni kanisani, wakati watu walikuwa wanafanya shughuli zingine, kuimba nini, hana shida, lakini ikifika pengine pastor tu amesimama hivi, utapata yule mtoto hapo ndipo anaanzia kulia. Hiyo inamaanisha already ameanza kuonyesha karakta zake kwamba yeye ni mtu wa kukatana na mambo. Bwana asifiwe. Unapata ameanza kulia exactly. Sasa zile tu mtumishi wa Mungu ameanza kuongea, ile spirit ya kulia ndio imeanza, ina start. Inamaanisha hataki hiyo nini? Hataki hiyo mahubiri. Unashika maneno vizuri? Hataki hiyo mahubiri. Na utapata hiyo spirit inaenda muandama mpaka akiwa mtu mzima, ugundue kumbe venye huyu mtoto alikuwaga mtu wa kukatana na maneno. Hata utapata mwingine hatakiki kushikwa na mtu, yaani hapendi watu. Hata utasikia mzazi wake akishuhudia akisema, huyu mtoto wangu by the way hapendi watu, yeye anatakaga tu mimi peke yangu. Yaani yeye ni mtu wa kukatana na maneno, hakuna jambo zuri kwake. Yule mtu anaweza kuwa mtu mkubwa na akuage hivyo hivyo exactly venye alikuwa na behave akiwa mtoto, apate hivyo hivyo ndivyo ana behave bado. Haya, watu wanauliza ati pastor unasema namna gani? Kuna mtu unapataka ni mtu mzima lakini hakuna kitu chako atakachoona kizuri. Ukihubiri, au huyo mhubiri anahubiri namna gani? Hiyo ni vitu gani anaongea kwa kanisa? Yaani yeye ni mtu wa kukatana. Venye tu alianza behavior akiwa mtoto mdogo, ile spirit, ile behavior yake kumbe ilikuwa true color yake, kwamba atakuwa mtu wa kukatana. Hata hao watu wenye unaona wakilipua magorofa, unapata ati mtu anajiita Al-Qaeda. Huyo mtu alizaliwa akiwa na hiyo spirit ya kuharibu. Yeye yani yeye ni mtu wa kukatana na jambo zuri. Hakuna jambo zuri lenye anaweza kubaliana nalo. Na alianza akiwa katoto kadogo, yani alitoka kwa tumbo ya mama yake akiwa na hiyo kitu. Hakuna kitu utakachofanya kizuri. Ukitengeneza kanywele kako vizuri, uingie kanisani, utaona tu anakuangalia na macho mengine hivi. Anasema hebu angalia huyu maraya, anaudia nani nywele hivi vizuri hivi. Huyu si ni maraya kabisa, si ni nywele type ya maraya. Yaani hakuna jambo zuri kwake. Ukivaa kanguo kama ni kanguo ka smart bado kanamsumbua. Hata utasikia bado anaongea matusi matusi. Hii ni nguo gani huyu naye ametuvalia kanisani? Huyu ni nguo gani ametuvalia kanisani? Inakaa aje? Yaani yeye kila kitu, hakuna kitu kizuri kwake. Hakuna jambo mzuri. Yeye ni mtu wa kukatana na maneno. Na wacha nikwambie, kwa hii maisha yenye tuko, ndio kuwe mtu mzuri inabidi utrainiwe. Na ukitrainiwa, na kutrainiwa ikuwagi kitu rahisi. Kutrainiwa inaingishangwa kwa lazima. Enda mahali kama pale kwa jeshi uone. Ndio yule mtu akuwe mwanajeshi, atolewe uraia, akuwe mwanajeshi, kuna mambo kadhaa anabadilishangwa. Awache kuwa mtu wa kawaida, abadilike akuwe sasa mwanajeshi. Nataka unishike vizuri sana.
Na training haikuwa kitu rahisi. Kukatashwa tabia fulani ama kuambiwa wacha kufanya kitu fulani ambao unapenda ama ulizaliwa ukiwa katika hiyo laini ya hiyo kitu, kusukumwa mpaka ile kitu kiwache sio rahisi, itabidi ukubali. Yaani wewe mwenyewe lazima ukubali training iingie ndani yako. Ina maana ndio ubadilishwe venye uko, itabidi ukubali wewe mwenyewe. Usipokubali hauwezi badilika, utakuwa tu vile vile. Yaani kwa sababu training ni kitu ngumu sana. Wakati unaenda pale kama kwa wanajeshi, angalia training ya mtu kuwa mwanajeshi, utagundua training sio kitu rahisi. Kufanywa ukuwe tofauti na venye unakuwa sio rahisi. Bwana asifiwe. Huyu mtoto utamuona wakati hata na grow, akienda hata shule peke yake utajua. Kwa sababu akienda tu shule hivi unapata kwa form 1 peke yake amebadilishwa shule mara 5. Form 1 na inakuwa ya mwaka moja na tamu 3. Anabadilishwa mpaka zaidi ya mara ya tamu mpaka kuliko tamu zenye ziko kwa mwaka. Kwa sababu tena ataenda asome kidogo aseme hii shule sio mzuri, hii shule walimu wote naona ni kama wananichukia, Kwanza unasikia anasema walimu wote, hata sio mwalimu mmoja, hata afadhali aseme mwalimu mmoja unaweza ona pengine ana make sense. Lakini ati ni kama walimu wananioneaga huku. Hii shule hata inakuwa unasikia my excuse. Hii shule hata usiku ina vibrating, kuna kuwaga na mashaitani huku, usiku ina vibrate. Saa zingine huko unaweza sikia mpaka masauti zingine usiku inasema uu uu uu, unambadilisha uu, ati sasa ni shule. Huko hata kuna kuwa na msichana anakunywaga watu damu. Hata mimi kuna siku alisimama karibu na mimi nikaanza kusikia kisugusugu. Yaani excuse. Huyo mtu ni mtu wa kukatana. Sasa ni shule nataka kukataa. Ni shule nataka kukataa ile, umbadilishe umpeleke ingine. Ukimpeleka ingine bado atatafuta jambo. Unapata umembadilisha shule kwa mwaka moja, mnatembea na mtoto mpaka unashangaa ni shida gani hii. Huyo mtoto ni mtoto alizaliwa kwa mtu wa kukatana na maneno mazuri, na maneno yoyote yeye hakubaliani nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona katoto wakati kanalia unaona kanakuwa kazuri wakati mwingine, lakini ikifika tu mahubiri hivi kanaanza kulia, ujue hapa kanaweza kuwa na spirit ya kukatana na maneno. Na inafaa hiyo jambo ulikemee sana ama uliombee sana na uambie Mungu nataka ubadilishe mtoto wangu, na ikiwezekana uanze kumtrain. Bwana asifiwe. Kukubaliana na kila jambo na jambo, awache kuwa mtu wa kukatana. Bwana asifiwe. Unapataka yule mtu hakuna kitu anachoona kizuri. Na nimekuambia hiyo mambo yote inaweza tolewa na kitu ambacho inaitwa training. Na training itabidi akubali yeye mwenyewe ama ukubali. Na training nimekuambia sio rahisi. Bwana asifiwe. Kutrainiwa utoke kwa jambo fulani uingie kwa jambo fulani sio rahisi. Sio rahisi. Itabidi ukuwe umesacrifice kweli. Mateso iko pale katika kutrainiwa. Enda kwa jeshi nimekwambia, ama kwa polisi, utapata mateso yenye yanapitishiwa ni mateso magumu sana, ndio akuwe kitu chenye anatakikana awe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu ni mtu ambaye ako na kiubaya kenye unashangaa huyu mtu kwa nini hakuna kitu yenye anaonaga kizuri. Mkiimba aseme hamjaimba vizuri, ukipiga keyboard hujapiga keyboard vizuri. Yaani kila kitu yeye ni kukatana nayo. Kila kitu, hakuna kitu yenye anakubaliki. Ujue huyu mtu hiyo spirit, mzazi wake ukimuuliza vizuri, huyu mtoto akiwa mtoto mdogo alibehave aje, atakwambia huyu mtoto alikuwa mtu hapendi watu, alikuwa mtu hata tukienda kanisani kukianza kuhubiriwa analia, kukianza kufanywa kitu fulani anakataa. Huyo mtoto hakuna mtu mwenye anaonaga mzuri. Hata ukivaa uvae smart aje, utasikia tu anakuambia unakaaje, huyu mtu anakaaje, anakaa namna gani huyu mtu. Unaona? Sasa hapo inahitaji training, na training labda wewe mwenyewe ukubali. Usipokubali ina maana kwamba utaishi hivyo miaka yako yote. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa, na wacha nikwambie, wakati umekuwa mtu mwenye uko na tabia ambayo hutaki kuiwacha, inaweza kukuletea shida. Ukiwa mtu mwenye tabia yako sio tabia nzuri na hutaki kubadilishwa, yani hautaki kukua mtu wa kukubaliana na mambo ambayo inatakikana kukubaliana nayo, mara mingi inaletea watu wengine shida. For example, hapa kuna jamaa nataka tumuongelee. Huyu jamaa anaitwa Efraimu. Kitabu tutaingia kitabu cha Hosea 12. Hosea 12. Leo tutasoma Biblia sana kwa sababu kuna kitu nataka ujue kuhusu hawa watu ambao hawataki kuenenda kwa mienendo mzuri. Yeye anataka tu akae na freedom. Hii kitu ni kama imelingana na ile mahubiri ya freedom. Mtu anataka freedom, hataki kutrainiwa, hataki kuelezwa maisha unafaa ukae namna gani. Hataki kuambiwa njia nzuri ni hii. Yeye anataka tu akae venye anataka. Huyo mtu mambo yake haiendagi vizuri dakika ya mwisho. Hiyo ni mambo ambazo zinapelekanaga na freedom yenye nilikwambia siku nyingine hapa.
Kwamba kuna mtu unapataka hataki kuwa kuna mtu ako juu yake, hakuna mtu mwenye anamwambia chochote. Kila jambo akiambiwa ni mbaya, ukimwambia hapa hapa endangi hivi, wacha kufanyanga hivi, hapa ninakurekebisha, wacha kufanyanga hivi, hataki hivyo, anataka afanye venye anataka yeye mwenyewe. Huyo mtu future yake haikuwagi mzuri. Lakini ukiwa mtu ambao unasikiza wakati hata unaelekezwa, either ni mzazi, either ni nani, either ni mkubwa wako, na wacha nikuambie, hata kama ni kazi, hata kama ni mahali umeandikwa kwa factory kubwa namna gani, ukiwezaona kwamba wewe ukiongeleshwa siku zote, wewe badala ya kukubaliana na lile jambo na kwamba wakukatana nalo, ujue wewe hata siku hata moja Mungu hatawahi kukuruhusu ukuwe na jambo kama lile, hatawahi kubali ukuwe na jambo kubwa, kwa sababu already wewe haukubali kumanejiwa. Sasa hakuna venye unaweza kuwa manager. Huwezi kuwa manager to yourself na wewe mwenyewe haujawahi kubali kumanejiwa. Kwa hivyo hii ni training. Ukitaka kufika kiwango fulani, kubali kukaa venye, kama ni kuelezwa ulikuwa unaelezwa, kubali kupokea hiyo maelezo na uipokee kwa roho mzuri, kwa sababu hii itakusaidia siku moja hata wewe utajua venye inafaa ufanye na venye unafaa pia usaidie wengine. Bwana asifiwe. Mungu atakusababisha ukuwe na uwezo wa kumanage hata wewe, lakini kama hutaki kumanejiwa, hakuna siku unaweza jimanage, usiongoje. Yeah? Ati wewe kazi yako ni kuona, ukiona mtu, ukiona magari za watu ni kuwatusi. Kusema hawa watu tu ni magonjwa wamebeba. Nakuulizaga ni siku gani ni ulienda kumpima ukapata kuna magonjwa? Pia watu wa magari tu ni magonjwa wanakuwa wamebeba. Ulipima nani na nani ukajua ni magonjwa wanakuwa wamebeba? Sasa ukikashifu gari, hiyo ina maana sasa Mungu hata kukupea gari kwa maisha yako yote. Ukikashifu mtu mwenye ako na pesa, mtu ametajirika, uanzage tu kuongea mabaya ya matajiri. Sasa wewe umefukuza utajiri kwa maisha yako. Hautawahi tajirika kwa sababu mbona upewe kitu ambacho wewe mwenyewe hukipendi? Wewe mwenyewe unakiongelea vibaya, umeshakifukuza. Bwana asifiwe. Kitabu cha Hosea 12. Tuanzie mstari wa kwanza na tutasonga songa, tutaendelea kukuelezea. Inasema hivi, Efraimu hujilisha, ngoja kidogo. Wacha nisome yenye iko chini kidogo. Ngoja kidogo, acha kidogo nikutafutie hiyo maandiko. Sitaki kuanzia hiyo. Nataka nianzie tofauti. Tena ni kitabu gani tunafaa tusome? Okay, tutatangulia kitabu cha Mwanzo 48, tuanzie mstari wa 8. Mwanzo 48 mstari wa 8 inasema hivi: Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu aliyonipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Sikia hapo ni baraka nitaka kupatiana na babu. Haya, huyu babu ni mwenye alikuwa anaitwa Israeli, mnamjua sana historia yake, yule aliyenyang'anya ndugu yake baraka. Sasa saizi hapa amekuwa babu juu Yusufu ni kijana wake yule ambaye aliuzwa kule Misri. Okay. Akaambia hao watoto ama wajukuu wake, akaambia yule kijana wake, leta hawa wajukuu wangu niwabariki. Haya, na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili Efraimu, nataka ushike jina sana, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase umshike sana hiyo jina Manase, ni mtoto wa pili ambaye ako hapo. Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasongeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake. Nimekwambia Israeli ni yule yule mwenye unamjua mmoja. Akanyosha mkono wake wa kuume akawaweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Hapa kuna kizungumkuti ama kuna mkanganyiko ulifanyika. Wakati Israeli alipatia hawa vijana wake wawili ambao ni wajukuu wake awabariki, aliweka mkono wake, waliwekwa vizuri sana. Baba ya yule mtoto alijua, aliwaweka vizuri kwa sababu yule mzee hakuwa anaona vizuri. Kwa hivyo Yusufu alimake sure ameweka mtoto yule mkubwa akamweka kwa mkono wa kulia na yule mdogo akamweka kwa mkono wa kushoto.
Na Efraimu ndiye alikuwa mdogo. Nataka ushike sana. Efraimu ndiye alikuwa mdogo, naye yule Manase alikuwa ndio mkubwa. Lakini mzae wakati alienda kuwabariki alichanganya mikono staili hii. Hiyo ina maana akaweka mikono yake opposite. Yule mwenye alikuwa mkono wa kushoto akawa ndiye amewekelewa kulia, mkono wake wa kulia. Na yule alikuwa kulia akawa ndiye amewekelewa mkono wa kushoto, kwa sababu buda mzee alicheza kama yeye. Yaani wamesimama kila mtu mkono yake, lakini ali make sure mikono ya kubariki yule mdogo, badala abarikiwe yule mkubwa kwa mkono wa kulia, yeye akaamua kubariki sasa huyu mdogo. Akawa huyu mdogo sasa ndiye anapewa mkono wa kulia, ambaye ndiye alikuwa anaitwa Efraimu. Sasa ina maana huyu jamaa mwenye tumemwona hapa, tumeona huyu mwingine anaitwa nani? Unikumbushe hiyo majina. Manase akawa ndio mkubwa, lakini mkono wa kushoto ndio uko juu ya kichwa chake. Na yeye ndio mkuu, yeye ndio mtoto wake mkubwa wa Yusufu. Bwana asifiwe. Na wakati ukisoma soma yale maandiko, wacha niwache kwenda sana, ukisoma yale maandiko uendelee nayo, utagundua Yusufu aliona kile kitendo. Yusufu ni baba ya wale watoto wawili. Akaona venye mzae anafanya kashindo na Buda anafanya aje kweli. Sasa ameweka mkono wake hapo, akaanza kuambia baba yake, "Oi, wacha hata nisome, wacha nikusomee 15. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu, aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na itajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Hapo ndipo nilikuwa nakuelezea. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Hiyo sasa ni Yusufu ameona mzee ameanza kuchanganya mikono hapa. Yusufu akaambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza. Weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa. Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wengi wa mataifa. Okay. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele za Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako niliyowatoa katika mikono ya Waamori kwa upanga wa upinde wangu. Bwana asifiwe. Tumeona huyu mzee ameamua kubariki Efraimu zaidi, ama kumpa ile kibali zaidi kuliko ndugu yake Manase. Manase ndiyo mkubwa, lakini amepewa mkono wa kushoto na mikono ilichanganywa. Kwa hivyo mtoto hata kama alikuwa amefunga macho hakuwa anajua mkono gani iko juu yake. Lakini baba yao aliona, nimepeana wajukuu kwa Buda, lakini Bwana anawapa ya mkono tofauti, kunaendaje? Sasa kitu ambacho nitakushangaza nacho ni hiki. Hebu nikushangaze. Efraimu hata baada ya kuwekewa mkono wa kulia, na yeye ndiye alikuwa mdogo na yeye ndiye angefaa kuwa mtu wa maana zaidi, alifika mahali yeye akawa ni mtu ako na kiburi kwa maisha, kitu ambacho nimekuambia ni hatari sana. Akawa sio mtu wa kuambiwa, akawa ni mtu mwenye sio mnyenyekevu. Akawa ile design ya mtu alikuwa anaitagwa Samson. Kiburi, ukisoma maandiko utapata ni kama anabishana na wazazi wake, wazazi wake wakimwambia usioe huku, anabishana nitaoa huku. Na wazazi wake walijua hii ni hatari, kwa sababu wale watu walikuwa maadui zao sana, waliogopa sana, waliona hii inaweza kuja kuleta shida siku moja. Kwa hivyo walikuwa wanajaribu kumadvise. Sasa Efraimu na ndiye alikuwa mdogo na ndiye alipata baraka kubwa zaidi kwa mzee. Kubali ama ukatae, yule kijana alianza kuwa mtu mwenye sio mtu wa kuambiwa. Na dakika ya mwisho hata alirudi katika nchi ya utumwa ambayo walikuwa wametolewa huko Misri, alikuja kurudi juu ya kiburi yake tu, na maisha yake ikawa Sio venye wewe ungeweza tarajia sasa hivi venye tumeongea kuhusu kwamba yeye ndiye alikuwa mdogo na ndiye aliwekelewa mkono wa kulia, utatarajia kwamba awe maisha yake yalikuwa mzuri zaidi, lakini sivyo. Wacha nikusomee maandiko usikie mahali pengine penye nasema. Kitabu cha Hosea 7 mstari wa 11 inasema hivi: naye Efraimu ni huyo sasa ambaye ni mdogo mwenye aliwekelewa mkono wa kulia. Sikia venye maandiko inasema kwa Hosea 7:11, naye Efraimu amekuwa kama njiwa pumbavu asiye na fahamu, humwita Misri, huenda Ashuru, atakapo kwenda nitaandika wavu wangu juu yao. Nitawashusha kama ndege wa angani, nitawarudi kama vile mkutano wao ulivyosikika. Ole wao kwa kuwa wamenikimbia, uharibifu na uwapate. Huyo ni Mungu anaongea kuhusu Efraimu. Kwa kuwa wameniasi, ingawa ninataka kuwakomboa, hata hivyo wameona uongo juu yangu, wala hawakunililia. Okay. Kitabu cha Hosea 12:1, Efraimu hujilisha upepo na kuandamana na upepo wa mashariki, haachi kuongeza uongo na uharibifu. Alafu pale chini kabisa katika hicho kitabu cha Hosea 12 usonge mpaka 14 inasema hivi: Efraimu amenitia hasira kali. Ni Mungu anaongea. Efraimu ni yule aliyekuwa amewekelewa mkono wa kulia na babu yake. Kwa hivyo inamaanisha tungeongojea mtu mwenye atabarikiwa kuliko ndugu yake yule mkubwa. Lakini hebu ona uadui umeanza kuingia kati yake na Mungu, kwa sababu alianza kuwa mtu kiburi, mtu mwenye hataki kuambiwa, mtu mwenye hataki kurekebishwa. Ikawa sasa hapa kuna kitu nataka kukufunza. Hata kama umewekelewa mikono, hata kama umehubiriwa, hata kama umebarikiwa kiwango gani, ama uliambiwa wewe ndio utakuwa mbarikiwa, wewe ndio umesoma zaidi, wewe ndio nini, kama hautakuwa na heshima, baraka yako yaweza kuwa ya bure kabisa. Ulichoambiwa, ulichopatiwa chaweza kuwa cha bure. Hapa 14 anasema hivi: Efraimu amenitia hasira kali kali sana, kwa sababu hiyo damu yake itaachwa juu yake, na Bwana wake atamrudisha lawamani yake. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu discipline. Huyo kijana niliposoma hiyo maandiko nilishangaa sana. Yaani yeye ndiye aliwekelewa mkono wa kulia na babu yake, na yeye ndiye alikuwa mtoto mdogo, alifaa awekelewe mkono wa kushoto. Lakini akapewa ile uwezo mkubwa wa kubarikiwa na kuwa mtu wa maana zaidi. Lakini hebu imagine hata baada ya kufanywa hivyo, kwa sababu ya kuwa tu na kiburi, kuwa mtu mwenye nakataana na maagizo, kuwa tu mtu mwenye kukosa kukua tu mtu mwenye anaheshimu, ilimsababisha akawa ameondolewa kwa kategori ya watu ambao wamebarikiwa zaidi. Lakini maneno ya baraka ilikuwa imenenwa na babu yake ambaye ni yule mbarikiwa Israeli, na akambariki kwa mkono wa kulia akiwa anakusudia kwamba huyu kijana atakuwa wa maana kuliko ndugu yake, hata kama alikuwa mkubwa wake. Alikuwa ameamua iwe hivyo. Lakini kubali ama ukatae, jamaa alipotelea kwa maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu inaitwa kiburi. Yule jamaa alianza kufanya venye anataka. Ukisoma maandiko vizuri, ufuatafuata historia yake, alianza kukaa maisha ya don't care. Ni wale watu wenye wanasema saa hizi mimi sipangwingwi. Hiyo kitu ukianza kuiongea, my friend, umepotea. Mzazi anakuambia wacha dawa za kulevya zitakumaliza mtoto yangu, unamwambia mimi sipangwingwi, wewe achana na mimi. Utakufa na kiwango na utapotelea kabisa, kama tu venye mzazi alikuambia. Hata kama mzazi alikuwa amekutakia mazuri, hata kama mzazi amewahi kukunenea baraka za ajabu. Watu wengine sisi ni kunenea hawajawahi nenewa baraka, lakini matendo yao ndio inafanya wapotee. Kama venye Yesu alisema ati nilikuja na walio nikubali wakawa wangu, isipokuwa tu yule ambaye alijipoteza yeye mwenyewe. Yule wa kupotea peke yake, kama yule jamaa mwenye alimuuza, si alichomoka tu peke yake? Ni Yesu alimfukuza kweli? Si ni Yesu alijitoa peke yake? Yesu akasema isipokuwa yule aliyejitoa peke yake, mimi walio wakuwa wangu nimewalinda vizuri na nimewaweka vizuri, isipokuwa tu mwenye aliamua kupotea kivyake. Kwa sababu kuna watu wenye ni wa kukataana. Hata kwa kanisa kama hili utaweza pata tu mtu anatafuta tu excuse ya kufanya tu akatae kanisa hivyo tu. Kwa sababu yeye originality yake ni mtu wa kukatana, sio mtu wa kusikiza maagizo, sio mtu wa kupangwa. Yeye ni wale wenye wanasema mimi sipangwi. Sasa wacha uone hatari ya kukosa kupangwa. Efraimu, nataka tusome historia yake.
Ndio ujue kweli nimefuata hii historia na ikanishangaza sana. Nikaingia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7. Kama uko na Biblia yako tafadhali ukujage na Bible ili tunasaidiana kusoma na wewe ili ujuage maandiko pia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7 tuanzie mstari wa 4. Nataka tu ujue kuhusu Ibrahimu, mambo ambayo imeendelea kumkumba baada ya kuwa mtu mkaidi, mtu mwenye haelezwi, mtu mwenye anasemaga mimi sipangwingwi. Mimi sipangwingwi, yani nataka kufanya venye nataka. Yeye ni mtu wa kukatana na kila kitu yenye unamwambia hataki, yeye anataka afanye venye anafikiria. Sikiza hapa Ufunuo 7 mstari wa 4, tutasonga songa. Inasema hivi: nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Amen. Tuko pamoja? Mstari wa 8, wa kabila ya Yuda 12,000. Tumeanza kabila ya Yuda ndio hiyo imetajwa. Wa kabila ya Yuda 12,000, waliotiwa muhuri wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase. Manase sasa ni yule ambaye alikuwa mkubwa, lakini pale babu alimwekea mkono wa kushoto, anaonekana katika hii kategori ya watu walioonekana wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Haya, Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isaka 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benyamini 12,000, waliotiwa muhuri. Baada ya hayo waliotiwa muhuri. Nataka tufike hapo. Umesikia jina Ibrahimu mahali? Umesikia jina Ibrahimu mahali? Kwa hizo kabila 12 ambazo zimetajwa, kila kabila ilikuwa na 12,000. Umesikia jina Ibrahimu pakawa na 12,000? Hayuko, akakuwa miss in an action. Miss in action. Yani hata baada ya kuwekelewa mkono wa kulia na babu yake akambariki akiwa mtoto mdogo, akawekelewa mkono wa kulia, lakini kwa ajili ya kuwa mtu kwamba mimi sipangwingwi, nitafanya venye nataka, kubali ama ukatae, kwa kabila za Israeli zile zimetajwa pale ama zile zilizotajwa pale, na huyu ni nabii aliyekuwa katika ndoto kubwa sana, ama sio ndoto, alikuwa kwa maono ambaye alikuwa amerushwa katika mafuta akichamushwa, anasema kile alichoona. Hebu imagine jina Ibrahimu haikuonekana. Hiyo inamaanisha Ibrahimu hata akiwa amebarikiwa zaidi kuliko ndugu yake yule mdogo, yule mkubwa, hakuonekana katika hizi makabila. Hiyo ni kumaanisha alipotelea. Hivyo ndivyo watu wenye hawatakingi kufunzwa na kuelekezwa na kuambiwa, hivyo ndivyo wanapoteleanga. Hata kama walikuwa wao ndio wakuwe na baraka kubwa kuliko wengine, wanapoteleanga hivyo. Bwana asifiwe. Walipotelea hivyo, na hii maandiko imeongea dhahiri na imeweka wazi kabisa. Na hapo kitabu hicho ukitaka kujua ni kika hicho cha Ufunuo 9 hapo inasema hivi: baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti wa kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Yaani sasa pale ni kwa ufalme wa Mungu. Yule Ibrahimu amekosekana hadi katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni kumaanisha ukiwa mtu mwenye wewe ni wa kukatana na kila jambo, mpaka jambo lenye unafunzwa nzuri, wewe ni mtu tu wa kupingana, wewe ni mtu wa kuresist kila kitu, hutaki wewe, unataka tu kuwa kivyako, hutaki maneno ya watu. Sasa wacha nikuambie, Ibrahimu kwa sababu ya kuwa na hiyo tabia, na alikuwa amewekelewa mkono wa kulia na babu yake, na yeye alikuwa mtoto mdogo, yeye angefaa abarikiwe zaidi, hakuonekana hadi katika ufalme wa mbinguni. Na kuna maandiko yanasema direct kwamba hatawahi onekana Ibrahimu, hatawahi onekana hata katika mbele ya kiti cha enzi ama katika ufalme wa Mungu, hatakuwa hapo. Kwa nini amekosekana? Na alikuwa mtoto wa mtu mwenye alikuwa amebarikiwa. Na wacha nikwambie, baba yako ama mama yako ama uzao wenu haitafanya Kwamba ati sasa usemange umasikini yenye niko nayo kwa sababu ya baba yangu ama babu yangu. Wewe mwenyewe ndio unaweza fanya ukuwe tajiri ama ukuwe masikini kulingana na tabia yenye utakuwa nayo. Bwana asifiwe. Ukishajua secret za kutafuta baraka, kama baba yako hakukuwa na hizo secret, hata kama alikuwa masikini aje, wewe unaweza tajirika. Kwa sababu wewe kuna secret ambayo uko nayo. Na kama baba yako alikuwa na secret ya baraka, kama Yusufu alikuwa mtu mwenye amebarikiwa, lakini tumeona watoto wake, mtoto mmoja tayari amelaaniwa pale kwa sababu ya kuwa kiburi. Kwa sababu Yusufu ni yule jamaa alikuwa ameuzwa katika Misri na akawa kiongozi, alikuwa mtu wa nini ndoto. Na watoto wake ndio hao tumeona wawili wametajwa katika maandiko, lakini tumeona mtoto mmoja amepotea kabisa. Hiyo ina maana baba yako kukuwa yeye ni successful sana, hiyo haimaanishi hata utakuwa tu hivyo hivyo. Itakutegemea na wewe mwenyewe tabia zenye utakuwa nazo. Kuna tabia unaweza kuwa nazo upotee. Aidha baba yako alikuwa sawa, ama kama baba yako pia alikuwa mtu bure. Anaweza kuwa alikuwa mtu bure kabisa, lakini wewe ukuwe mtu wa maana kulingana na venye utajiweka wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Juu Efraimu inasemekana alijichanganya mpaka akarudi Misri, mahali penye walikuwa wametolewa nchi ya utumwa. Alijichanganya mpaka akarudi kule. Ni kama sasa hivi umeshafunzwa mafunzo, umeshafunzwa venye unaweza ingia katika baraka. Amen. Mwangi, umefunzwa vizuri, ulishatolewa katika mashida za dunia, ukaonyeshwa laini ya baraka, ukakoretwa, ukaambiwa ukitaka kufaulu ni kujitolea kwa kazi ya Mungu. Kama baba yako ama babu yako alikuwa maskini, pengine yeye alikuwa mtu mwenye hapeani. Wewe sasa, wewe kuwa mtu tofauti na huyo baba yako ama babu yako, wewe kuwa mtu wa kupea, kwa sababu secret ya kufanya ubarikiwe ni kufanya nini? Ni kupeana, kubariki, kufanya kazi ya Mungu kupitia chenye amekubariki nacho. Sasa Efraimu alikuwa amefunzwa mambo yote kama yale, fanya hivi, fanya mazuri, lakini alikataa, hataki kufuata. Aliamua kurudi katika Misri. Na unajua usipofanya venye nakupasa ufanye, utajipata umetumbukia mahali penye ama umerudi katika utumwa wenye ulikuwa. Kama ulikuwa unapitia maisha magumu, unaweza jipata umerudi katika ile maisha, na ni wewe mwenyewe ulijisababishia. Kwa sababu ulionyeshwa njia, ukatolewa katika Misri, ukaletwa mahali pazuri ujishughulikie, lakini haukuweza kujipanga, haukufanya venye uliwahi. Training ni kuambiwa, ukitaka kumaintain baraka, ukitaka baraka zako zidumu, kuwa mtu mwenye anajitolea kwa kazi ya Mungu, kuwa mtu mwenye unajua kugive, kwa sababu ukigive hautawahi kosa. Lakini kama hutaki kugive, kama baba yako alikuwa maskini utakuwa maskini pia. Na kama alikuwa tajiri, pengine alikuwa amekuwa tajiri kwa sababu yeye alikuwa amejua secret ya kujitolea. Yeye alikuwa anajitolea kwa kazi ya Mungu. Alifanya kazi ya Mungu, alijitolea mali zake kwa kazi ya Mungu. Wewe naye umekuja unaanza kusema baba yangu ni tajiri sana, sasa mimi hata nisipoenda kazi, hata nisipofanya, hata nisipomtolea Mungu, already tuko na tumegawa hii mali ya baba yangu, kwa hivyo mimi ni tajiri. Na hapo ndipo napataka hata familia, watu walikuwa wamewachwa wakiwa matajiri, lakini unapata utajiri nenda ikiisha. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ambao wamewachwa hawafuati mambo mazuri ambayo inaweza fanya utajiri umaintain katika ile familia. Hawajui kujitolea kwa kazi ya Mungu, hawajui kusaidia, hawajui kupeana. Utapata mali zao zinaenda zikiisha, zikiisha, kwa sababu secret ya kumaintain zile mali hawana. Hata kama walizipata zimetafutwa na baba yao ama babu yao, hawana secret ya kumaintain zile mali. Bwana asifiwe. Wacheni tukubali mafunzo. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako, kubali kuwa mtu wa kukorektiwa. Usikuwe mtu wa kujijaza na kusema sipangwingwi. Mwambie hivyo. Kwa sababu utapotea na upotelee kabisa. Amen. Pigia Mungu wetu Yesu makofi mazuri. Oh, pigia Mungu makofi mazuri kama umebarikiwa. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Mungu awabariki sana. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa amekusudia leo ushike, ujue power, nguvu ya kukubali kuelekezwa, nguvu ya kukua mtu mwenye haresiti, nguvu ya kukubali training. Training ni ngumu kweli, kwa sababu unatolewa mambo ambayo ulikuwa nayo tangu uzaliwe na uwekwe mambo mapya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukubali tu training, tukubali kuingishwa mambo mapya, tukubali mambo zenye zilikuwa zinatuandama. Kama ilikuwa ni mambo ya kuwa wewe ni mtu wa kudharau watu tu, wewe hakuna siku natakaga kuona mtu. Sasa ubadilishe ukuwe kwamba wewe utakuwa mtu friendly sana na watu. Wewe utakuwa mtu wenye watu utasemaga kuweni kama mtu fulani. Anakuwa mtu anajua kukaa na watu sana. Anakuwa mtu mwenye anapenda watu sana. Kumbe sio hivyo ulikuwa, ulifunzwa na ukajua secret ya kufuata mambo mazuri ambayo inakufaa uifuate hapa duniani.
God bless you. Mungu awabariki sana na Mungu awainue hata wale ambao mko pale nyumbani. Tumpigie Mungu makofi we mazuri, praise and worship, wanapoinuka kukuja kumsifu Mungu katika madhabahu ya hekalu la hema la maombi. God bless you. Mungu awabariki, Mungu awainue. Amen.